Viva comrade viva! Viva! Viva comrade viva! Viva! Viva comrade viva! People power, our power. People power, our power. Yeah. We lose our fear. Yeah. Kwanza ningeanza na kusema hivi. Ruto ameangusha kabineti yake, sawa. Koome ameanguka njiani, sawa. Lakini hii si ni dalili kuwa yeye ni incompetent, si ndio? Imebaki nini? Aanguke nayo. Hii tayari imeonyesha kama muda wote huo ilikuwa iwangoja vijana waingie barabarani ndio wamuonyeshe kuwa kabineti yako ni incompetent, we pia anguka nayo. Hiyo tayari inamaanisha kuwa wanafanya mablanda yote unayaona, lakini ni uozo wako unauvumilia. We pia umeoza kama hao, eh? Vijana tuliongelea Githurai kuna uwao wenzetu. Githurai kuna uwao wenzetu. Walitarajia tuigeuze kikabila, Kenya ni moja. Leo watu wanavuliwa kutoka kwa Matimbo, Kware. Leo eti ndio Inspector General anatoka anaenda kando. Aende jela, si kando. Aende jela, hao ni watoto wa watu, ni ndugu za watu, ni baba za watu. Aende jela. Ndio mahali tunataka kumwona na haitatulia. Na haitatulia. Pili, nasikitika sana nikiona kijana mwenzangu anasimama hapa anaanza kuambia wanabunge eti yo, sijui kila kaunti, kaunti 47 watu wanangojea appointment za cabinet secretary. Shenzi, ukabila ndio kitu tunapigana nayo. Ukabila ndio imetuweka kwa hii shida. Ukabila ndio imetuweka kwa hii shida. Mwingine anasimama anatuambia eti yo, vijana hawawezi. Vijana hawawezi. Sawa, tuliona maandamano ya wazee. Mlimanage kuangusha cabinet nyinyi? Tuliona serikali ya nusu mkate, tuliona serikali ya nusu mkate yenye hata prime minister alishindwa kufuta Ruto. Kweli uongo? Vijana wamefuta cabinet nzima na wakafuta IG. Bado president mwenyewe pia tunasema aende. Sawa sawa. Pili, nasema hivi, hamuwezi sema eti the most productive part ya population yetu haiwezi manage serikali. Ni uongo. Hamwezi sema the most productive, most educated part ya population yetu haiwezi manage serikali. Huko ni kudanganyana. Vijana wako, tunajua wana uwezo. Mimi nafahamu Kenya hii kuna kijana amepata PhD kwa miaka sijui ilikuwa ni 20 na ngapi kama mwaweza kumbuka. Kijana mdogo na PhD, unasema bado hawezi ongoza, kwani alienda kusoma kwa nini? Basi tuvunje hizi university watu wasisome. Mchaguane kwa mafamilia zenu, kila mtu aende nyumbani. Yeah. Ningesema hivi, serikali inayokuja ndiyo hatutaangalia umri vile, tutaangalia character, tutaangalia sura ya katiba inavyotarajia cabinet iwe, sura ya katiba inavyotarajia cabinet iwe. Sawa, mchanganyiko sawa, lakini mayouth mpaka wakuwepo, wanawake mpaka wawe hapo ndani, na hata hao wazee wakiwa hapo ndani wawe wazee wasafi na si wale wa kawaida. Mkiturudishia wanasiasa tutagonga na mtarudi nao nyumbani. Na Mr. Ruto, chuma chako ki motoni. Gen Z hawajachoka, nguvu bado ziko. Kazi ulitupatia, na kazi yenye ulitupatia ni kusema nini? RUTO MUST GO. RUTO MUST GO. RUTO MUST GO. Hiyo ndio kazi ulitupatia.